Ni kweli tutashiriki Kagame.
Nini hasa malengo yenu ya ninyi kushiriki mashindano hayo?
Ni kuwapa experience wachezaji wetu, mwalimu pia kupata nafasi ya kuwaona baadhi ya wachezaji, lakini pia ndio hivyo kwamba kwa sababu mpira burudani na tunataka wananchi wapate burudani, basi tutashiriki.
Pengine mmepanga kutumia wachezaji wenu kabisa full mziki ama kuna wachezaji kutoka kwa vijana ambao mtawaunganisha kwenye kikosi?
Hayo sasa inategemeana na maamuzi ya kocha namna atakavyoamua kufanya.
Sawa, mwenyekiti, dirisha tayari limeshafunguliwa. Nini hasa ambacho ninyi kama wananchi mnakifanya? Maana mashabiki wenu wana shauku kubwa sana kufahamu kinachoendelea kwenye masuala ya usajili.
Swala la usajili muda ukifika tutaliweka wazi. Kwa hiyo waendelee kutulia kwa sababu dirisha ndio limefunguliwa na bado halijafungwa. Kwa hiyo tutaweka wazi wakati itakapofika.
Lakini mpaka sasa hivi mpo kwenye mawindo matata zaidi ya kuhakikisha mnaimarisha kikosi chenu.
Tuko kwenye kuimarisha kikosi ndio.
Mwenyekiti, kuna taarifa ambazo zinaonekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha Feisal Salum akihitajika na klabu ya TP Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nataka nifahamu kuna ofa yoyote ambayo mmeipokea kutoka kwenye klabu hiyo ama klabu nyingine yoyote ikihitaji huduma kutoka kwa wachezaji wenu hapo ndani ya kikosi cha Yanga?
Kama klabu hatujapokea ofa yoyote ile. Ndio. Tunaona tuko mitandao kama unavyoona.
Kwa hiyo hii taarifa wana Yanga inabidi waipuuze.
Na sijasema waipuuze au wasipuuze, ila sisi kama klabu hatujapokea ofa. Ndio.
Sawa, sasa nini ambacho unawaambia sasa wananchi kuelekea kwenye tournament hizo za Kagame ambazo mnakwenda kushiriki kwa ajili ya kuimarisha kikosi chenu pia?
Na kama kawaida kwamba sisi watu tunashiriki kwenye michuano yote kwa ajili ya kutafuta kombe, lakini pia niwaambie tu watulie, tutaendelea, tuna mpango wa kuimarisha kikosi na msimu ujao tutarudi tukiwa na nguvu kubwa zaidi.
Pengine mwenyekiti, mashabiki wa Yanga pia wanataka kufahamu, mliwahi kututangazia deal done ya Juma Shabani kutoka DRC Congo. Ni lini sasa mwamba huenda akawasili Tanzania na wachezaji wengine ambao tayari mmekwisha kukamilisha deal licha kuwa mjaweka hadhir kwenda kwa wanayanga na wadau wa soka ambao wanatusikiliza kwa sasa?
Kuhusiana na wachezaji tunaowasajili au tutakaowasajili, muda rasmi ukifika tutawaeleza, tutawapa taratibu kama na wanakuja lini, wanatambulishwa lini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watulie, muda utakapofika wachezaji wote waliosajiliwa basi tutawapa taarifa ni namna gani itakavyokuwa.
Nakushukuru sana, asante kwa kuungana sisi hapa Mwanza.